Leo ikiwa ni siku ya pili tunapoendelea kutafakari juu ya uumbaji wa mtu, na katika mfululizo wa mafundisho kuhusu uumbaji wa Mungu inakuwa sasa siku ya 7, lakini katika mfululizo pia wa maombi ya zile siku 21 inaelekea siku ya 17 hivi. Kwa hiyo tunaelekea kutamatisha, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Na leo katika ule mfululizo wa maombi ya siku 21 tunaombea juu ya wazazi na walezi, na malengo hapa ni kwamba habari za ndoa pamoja na ndoa ziimarike kwa kila mmoja mmoja na kwa kila mmoja mmoja kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Ninachomshangaa Mungu ni kwamba haya masomo niliandaa wakati mwingine na haya masomo ya uumbaji Mungu amenifundisha wakati mwingine, lakini ajabu ni kwamba kila ninavyofundisha naona yanakutana. Yaani nikianzia huku nakuja kushangaa yanakutana. Wakati fulani nimeshangaa nafundisha uumbaji kuhusu anga, alafu kumbe hiyo siku ndio tunaomba kuhusu anga. Yaani nilikuwa namshangaa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakusudi na sisi. Haleluya. Naomba twende tusome kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 alafu tutaenda mstari wa 15. Mwanzo 2 mstari wa 7 alafu tutaenda mstari wa 15. Mwanzo 2 mstari wa 7 alafu tutaenda mstari ule wa 15 alafu tutaenda mpaka 17 pale. Kuna mambo ambayo natamani tuyatafakari kwa pamoja. Mwanzo 2 mstari ule wa 7 anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ukienda sasa huu mstari wa 15 hadi wa 17 anasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tushukuru Mungu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Naam Bwana, tumekuja kwako tukitamani utufundishe. Asante kwa ajili ya miili yetu. Naam, tuko tayari utufundishe, akili zetu ziko tayari kupokea neno lako. Fungua akili zetu, Roho Mtakatifu utawale na utuongoze sawasawa na mapenzi yako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo mfululizo ni wa pili kwa sababu jana tulianza kutafakari juu ya uumbaji wa mtu, na katika kuangalia hasa Mwanzo 1 na Mwanzo 2 tunagundua kwamba mtu aliyeumbwa alikuwa roho, yule wa Mwanzo 1, lakini wa Mwanzo 2 aliyeumbwa ilikuwa ni mwili wake. Na tukaona sasa kwenye huu mstari wa 7 anasema akampulizia pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Kwa hiyo tukaona nafsi inakuja ya tatu. Sasa nikasema kwa sababu ya umuhimu wake wa kila kipengele tupate nafasi ya kutafakari kimoja baada ya kingine. Tulianza habari ya roho, tukaona ina kazi karibu 6 hivi. Kwa sababu Mungu alipoumba roho, Biblia inasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo tukajua roho imeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini baada ya kuumba kwa mfano wa Mungu alisema waende wakatawale. Tukajua kabisa roho ina kazi ya kutawala. Tukasema baraka, Mungu akasema akawabarikia, maanake roho ndio inabeba baraka. Tukaona baraka nyingine, tukaona nafasi nyingine au kazi nyingine ni kuzaa, kwa sababu Biblia inasema Mungu akawaambia zaeni. Baada ya kuzaa, baraka nyingine tukaona ya kuongezeka, ikawa ya 5. Baada ya hapo tukaona ipo baraka nyingine ya kuijaza nchi. Alafu mwishoni ya 7 ikawa ya kutiisha. Kwa hiyo hizo ni baraka au ni vitu vinavyohusiana na roho. Kwa hiyo ukitaka kusimama kwenye hayo maeneo, kama unahitaji baraka, jua kabisa tatizo halipo kwenye mwili ila lipo kwenye roho yako. Kama changamoto ni kuzaa, Angalia kwenye roho kwanza, kwa sababu kama unataka kushughulikia masuala ya uzazi, anzia rohoni kwanza, kwa sababu kule rohoni ndio kunahusika na masuala ya uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani sasa leo tupate nafasi ya kuangalia juu ya mwili, kwa sababu mwili ulikuja kuumbwa wa pili, alafu roho ikiwa mbali, alafu tukaja tutaona kesho kuhusu habari ya nafsi, kazi yake na uwezo wake. Lakini hapa Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sema mavumbi. Yule mtu wa Mwanzo moja ambaye ni roho hakufanywa kwa mavumbi. Wewe unaweza tu ukaisoma vizuri. Hakufanywa kwa mavumbi. Ila huyu wa Mwanzo mbili alifanywa kwa mavumbi. Na ndio maana tunazungumza habari ya ardhi. Ndio maana hii mistari kwa mfano wa 4, hii Mwanzo mbili mstari wa 4, ile inasema hata ule wa 5 inasema hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Ina maana mtu roho yupo lakini hana mwili ambao utamwezesha yeye kuilima ardhi. Na Biblia inasema kwenye ule mstari wa 15 sasa kwamba sasa baada ya yule mtu kufanywa na kupulizia pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Biblia inasema Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani. Sema bustani. Bustani aliyoiweka, aliyoiumba pale ilikuwa ni ile bustani ya Eden. Na Biblia inasema kumweka pale, alimweka akawa anampa kazi mbalimbali. Sasa katika tafsiri za kiroho, bustani inaweza ikawa eneo ambalo wewe unakaa nyumbani kwako. Bustani inaweza ikawa kanisa ambako ulipo. Bustani inaweza ikawa biashara ambayo uko. Maanake nini? Mungu baada ya kukuweka kuwa hai, amekutoa alikokutoa, akakuweka kwenye eneo fulani. Lengo kabisa ubaki kwenye ile bustani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipengele fulani nitakueleza huku mbele, lakini swala la msingi kwanza lazima ubakie pale bustanini. Sasa usisahau kwamba kwenye hiyo bustani kuna miti tofauti tofauti, kuna matunda tofauti tofauti, kuna vyakula tofauti tofauti, na kwenye hiyo bustani Mungu ameshakuandalia mazingira tofauti tofauti. Kwa mfano ile bustani ya Eden, Biblia inasema kulikuwa kuna mito minne inatoa maji kila pande, yani kama vile mto umepita kama msalaba hivi. Kwa hiyo huku kuna maji yanatoka huku yanaenda hivi, mengine yametoka huku yanaenda hivi. Kwa hiyo mito ilikuwa kama minne hivi inatoa yale maji. Sasa kwenye hiyo bustani usisahau kwamba kuna miti ambayo hairuhusiwi kuila. Inawezekana umewekwa kwenye bustani ya ndoa, lakini kuna mti hutakiwi kuula. Inawezekana umewekwa kwenye bustani ya kanisa, kuna mti hutakiwi kuula. Huo mti ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Utaelewa hapa mbele ninavyokuambia habari hizi, kwa sababu wengi huwa tunajisahau. Umewekwa kwenye bustani fulani, bustani ya biashara, alafu unataka kula kila mti. Huruhusiwi kula kila mti. Na unajua, nikwambie kitu kimoja, ukiwepo kwenye hiyo bustani, adui akitaka kukushambulia haji kwako, ila anapita kwa mwenza wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale walioko kwenye ndoa wanafahamu hichi kitu. Adui akitaka kukushambulia wewe, kama wewe ni mwanamke, anapita kwa mwanaume, na kama wewe ni mwanaume, anapita kwa mwanamke. Kina anachofanya ni nini? Anampitia yule, anamghadhibisha yule, alafu yule akija hapa kwako anakufanya wewe usiwe na utulivu. Kwa hiyo akija pale anakerakera tu, kumbe hatafuti, hakuwa na shida na yule aliyemwanzishia, ana shida na wewe. Akijua kwa mfano sasa hivi una utulivu fulani wa kuomba ukiwa nyumbani, anakutafutia visababu kwa yule mwenza wako. Sasa utaona yani siku hizi mnaomba maneno maneno tu, anakutafutia maneno. Anayeleta hayo maneno ni yule mwingine, afu inawezekana ndio unakaa sana siku hiyo unamwombea. Kwa hiyo wewe labda bahati mbaya ndio kama moyo kadogo unaacha kuomba. Mimi nakwambia ni hivi, kama umewekwa kwenye hiyo bustani na unajua lengo na sababu ya Mungu kukuweka kwenye hiyo bustani, bustani ya ndoa, bustani ya biashara, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usiache, usinyamaze ukasema sasa kwa sababu huyu ananishambulia afu ndio niliyekuwa namuombea, sasa ndio anayenishambulia. Songa mbele, kwa sababu kazi yako uwepo wako pale kwenye bustani unakusaidia wewe kwanza kuendelea kubaki kwenye ile bustani, lakini pia unawasaidia na wengine kuweza kuendelea kubaki salama kwenye ile bustani. Si unakumbuka ile adhabu iliyotokea pale kwenye bustani ya Eden baada ya kina Adamu kumkosea Mungu? Shetani alikuwa anamwinda Adamu, lakini alipita kwa mwanamke Hawa, akaenda akamshawishi, anasema eti mmeambiwa kwenye huu mti msile. Hamna, sio kweli. Anawinda mwili wa Adamu. Sio kweli, huu mti mzuri, mkila Mungu amesema msile, lakini huu mti mkila mnakuwa kama Mungu. Aliyekwambia unaweza kufanana na Mungu nani?
Aliyekwambia wewe ndoa yako ukifanya hivi itafanana na ndoa ya mwingine nani? Ndoa yako ilivyoumbwa na ulivyowekwa hapo ni wewe, ni namna yako, maisha yako namna yalivyo ni wewe. Huwezi kufanya kitu alafu kikaanza kufanana na mwingine, na wala tatizo la kujilinganisha lisikusumbue. Wewe usikae kwa maana ya kujilinganisha na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huduma uliyopewa na Mungu, usije ukasema sasa kwa sababu mtumishi fulani huwa anahubiriki hivi na mimi labda nikajaribu kuhubiri hivyo hivyo. Haiendi hivyo. Wewe unahubiri kivyako na huyo mwingine amehubiri kivyake. Usije ukasema sasa kwa sababu nimepewa hii bustani ya Edeni nijaribu kuangalia wale wa bustani ya nyingine ile wanafanya nini ili kuweza kufanikiwa, wanafanya nini ili kuweza kuwa na biashara nzuri, labda kuna kitu fulani wao wanaweka hapa mlangoni. Angalia, bora uige wale wanaenda na Biblia inasema enenda na wenye hekima utapata nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bora uige watu wa Mungu, kwa sababu ukiiga wale wengine wao wana vitu vyao. Kama unasoma usiangalie kwamba hao wanafaulu wanatumia njia gani ambazo labda inawezekana ni mbaya, ukaanza kuiga kwamba hii bustani uliyopewa wewe ni ya kwako. Angalia, usijilinganishe na bustani za wengine. Inawezekana bustani za wengine hiyo miti ya ujuzi na mema mabaya walishakula na wameshafukuzwa. Kwa hiyo wao wapo nje ya bustani, lakini wanashawishi nyinyi mlioko ndani ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akamweka ndani ya bustani ya Eden. Nachozungumza hapa na wewe ni kwamba hakikisha unaendelea kubaki kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unaendelea kubaki kwenye bustani. Unabaki vipi? Hakikisha kwenye yale mazingira, ile miti ya ujuzi wa mema na mabaya, usishawishiwe kuila. Kama upo kwenye biashara, hakikisha unaendelea kubaki kwenye hiyo biashara ulionayo. Usishawishiwe na watu. Hakikisha kama upo kwenye ndoa vile vile, hakikisha ndoa yako unabaki nayo hapa hapo ndani. Usiruhusu tu watu kupitisha pitisha maneno kwa sababu yao labda kwa sababu ni marafiki au watu namna gani. Hakikisha unabaki. Kama upo kanisani unamtumikia Mungu kwa namna yoyote ile, hakikisha unaendelea kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kutumikia kwako Mungu, kumtumikia Mungu kwako kwa njia ya uombaji au kwa njia nyingine yoyote ile, inaweza ikakusaidia wewe mwenyewe moja kwa moja, lakini pia kunawasaidia na wale wengine wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi ya pili ya mwili wa mtu baada ya kuumbwa, aliwekwa kwenye bustani ili ailime. Hiyo kazi ya pili. Mwili haukuwekwa mahali tu upo upo tu. Haujawekwa wewe kwenye ndoa ukae tu upo upo tu. Na unajua kwa mfano sasa hivi kuna maneno magumu. Utasikia gani upo tu ila anajaza jaza. Utamalizia mwenyewe. Nini ninachotaka kusema? Ukiwepo kwenye eneo hakikisha unazalisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwepo kwenye biashara hakikisha unazalisha. Ukiwepo kwenye ndoa hakikisha unatengeneza mazingira ya kuhakikisha unasimama kwenye nafasi yako. Kama ni mume hakikisha unasimamia wanaume wako hapo. Watu wasione unapwaya pwaya. Nilizungumza nafikiri jana kuijaza. Lakini pia kama ni mke vile vile hakikisha unasimama kwenye nafasi yako. Watu wasiseme kwa sababu ameokoka hapa hashughuliki na masuala ya yeye kwa. Unajua niwaambieni kitu. Ndio maana wanawake ni wengi sana kanisani kuliko wanaume. Sababu ni hii. Wanaume wengi wanaona kuokoka ni ushamba. Na unajua kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanaona mtu akiokoka anaacha majukumu yake ya nyumbani kama mke, labda kwa mfano kama ni mke anaacha majukumu yake yote kama mke, alafu anasema mimi nimeokoka. Aliyekwambia ukiokoka unaacha nafasi yako ya kuwa mke nani? Ukiwa muombaji unaacha nafasi yako kama mke nani? Nafasi yako inabaki pale pale. Isipokuwa ni kwamba je, mnaendaje sasa? Kwa sababu sasa usiseme sasa mtumishi amesema sasa tujiachiage tu, kila kitu tujiachiage tu. Kuna mambo ambayo ukifika pale fanya kama mke kweli kweli. Na ukiwajibika utashangaa. Kadri unavyozidi kuwajibika wale wanaweza kusema huyu pamoja na kwamba anamtumikia Mungu lakini hapa kwenye ndoa pia anatumika vizuri. Anawajibika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwajibika hata wale watasema kwa kweli Mungu anayemtumikia huyu na mimi natamani huyo Mungu niende naye huyo huyo, kwa sababu wanaona matunda ya wewe kumtumikia Mungu. Kama swala la uzazi, wao wameshinda katika njia za kienyeji, njia zingine za kishirikina. Wewe ukawaambia jamani, huko hakuna majibu, jibu lipo kwa Mungu. Ukaja hapa ukamwomba Mungu ukapata jibu, ukawapelekea ukasema jamani, huko tulishindwa ndiyo, lakini mimi nimeenda na Mungu, Mungu aliye hai, tumepata majibu. Majibu ni haya hapa. Huwa na uhakika lazima watahama huko waliko, watahamishia imani yao huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi.
Tu, yani hata uhangaiki kusema nao sana, kuwapigia makelele. Na unajua kwa mfano kama wanaume hawapendi kuona watu wanaongea ongea sana. La sivyo unawajitafutia ugomvi wewe mwenyewe. Usimuongeleshe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako wewe kuhakikisha kwenye ile eneo uliko, kama ni kanisa, kama upo kwenye biashara, kama upo kwenye masomo, hakikisha unalima. Usikae tu upo upo tu. Usikae unazubaa zubaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia haya? Biblia inasema kwa sababu hiyo mtu atawaacha wazazi wake au baba yake na mama yake, ataambatana. Ina maana atatoka kwenye lile eneo, ataanza kuja kwenye hii bustani sasa mpya ambayo wanatakiwa kuanza kuishi yeye na mwenza wake huku. Na kama wanaacha hivi vyote wanaambatana, na Biblia inasema hao wawili watakuwa, au sio wawili tena, itakuwa ni mwili mmoja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ile mwili mmoja inayotamkwa pale inazungumza habari ya mambo ya mwilini, mnavyokuwa namna ya kitu kimoja. Mambo ya rohoni mnaweza mkatofautiana, hasa labda kwa sababu labda mwenzako inawezekana anaamini kitu kingine na wewe unaamini kitu kingine, ila mambo ya mwilini mnakuwa mwili mmoja. Haiwezekani mwanaume akaibika alafu wewe mwanamke ukasema mimi ni yeye. Haiwezekani mwanamke akaibika alafu mwanaume ukasema ni yeye tu aibu yake. Haiwezekani mwanamke ukapendeza alafu mwanaume ametoka amevaa sambala sambala ukasema ni yeye. Sisi tunavyotathmini, tukimwona mwanaume amependeza tunajua hii kazi ya mwanamke. Tukiona mwanamke amependeza tunajua hii kazi ya mwanaume. Kwa hiyo tunawaunganisha kwa namna hiyo. Tunajua nyinyi ni mwili mmoja. Kwa hiyo masuala yote yanayohusiana na mwili tunajua nyinyi ni kitu kimoja. Hata kanisa, Biblia inasema kanisa ni mwili wa Kristo. Si mnajua hicho kitu? Kanisa ni mwili wa Kristo. Tukiona wewe una huzuni, tunajua kanisa zima lina huzuni. Maanake kama hatutakuja kukufariji wewe ukiwa na huzuni au ukiwa mgonjwa, tunajua hili kanisa lote hili lote hili halina kitu. Maanake halina thamani. Halithamini watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama mwili wa Kristo lazima tubaki kuombeana, kwa sababu katika mwili huu tumekaa kama viungo. Biblia inasema tu viungo vya mwili wa Kristo. Inawezekana mwingine ni mkono, inawezekana mwingine ni jicho la kanisa, inawezekana ni hii huduma ya maombi, mwingine ni sikio, lazima asikie. Sasa vipi kama nisipokuombea wewe unayesikia? Maanake hatutatembea, hatutajua maelekezo ya kutoka hapa kuelekea tunaelekea wapi, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, hatujui. Lazima nikuombee wewe, na ndipo ambapo umuhimu wa kuja kuombeana unaanzia hapa. Kwa sababu nisipokuombea wewe, usiponiombea mimi, inawezekana mimi ni kiungo mojawapo kwenye huo mwili wako. Kwa maana tukishakaa hivi katika kanisa, sisi wote tunakuwa mwili. Lakini sasa tunatofautiana viungo. Kwenye hii huduma, mwingine miguu ya kuhakikisha kwamba hii huduma inatembea, kuhakikisha kwamba Wakristo wengine wanaongezeka, kuhakikisha kwamba hii huduma inasonga mbele, watu wengine mbali wanazidi kujua kwamba oh, kuna huduma ya namna hii na Mungu anafanya haya na haya na haya, na anajua wengine ni mikono, kuhakikisha anabeba baraka za hii huduma, kuhakikisha anabeba hekima, maana nilikwambia kwenye mikono kuna hekima, lakini pia anahakikisha anabeba kibali cha hii huduma hapa na nje ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana nini? Kila mtu anatakiwa aendelee kumwombea mwenzake kila siku, kila wakati. Na niwaambieni kuna faida kubwa sana ya kuombea watu wengine. Labda nitaandaa hili somo kwa kindani, kiurefu zaidi. Lakini kiukweli, wewe unavyozidi kuwaombea watu wengine, Mungu anakuinulia watu wa kukuombea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kadri wewe unavyozidi kukazana kuombea watu wengine, yaani wakati fulani unaweza ukajisahau ukasema, hivi mimi nakazanaga kila siku naombea watu, alafu mimi mbona mimi nina matatizo mengi. Mungu ameweka mzigo ndani yako kuwaombea watu wengine. Sio kwamba hauna matatizo. Unayo matatizo, lakini kwa sababu wewe amekupa nafasi ya kuwaombea watu wengine. Mimi namuonaga Mungu sana. Kila ninapopata nafasi ya kuwaombea watu wengine, mimi hata jambo langu hata kama sijaomba nashangaa, narudi na kushangaa lina majibu. Kumbe kuna watu Mungu ameshawainua kwa ajili ya kuniombea mimi kwenye yale mahitaji nilionayo. Kwa hiyo mimi nakazana kuombea watu wengine na kuna wengine wanakazana kuniombea mimi. Kwa hiyo tunazungukana hivi, tunafanya hapa kwa mzunguko. Na ndivyo mwili wa Kristo unatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya hapo, mwili ulioko kwenye bustani kwa ajili ya kuitunza bustani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alimweka mwanadamu yule mtu kwenye bustani ili ailime na kuitunza. Pamoja na kwamba unalima, lakini hakikisha unatunza. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba una watoto, lakini hakikisha unawatunza. Usiishie tu kusema nina watoto 10.
Alafu kati ya hao 10 hata unayewatunza hamna. Nimeokoa Wakristo 7, lakini hata mmoja unayemtunza hayupo. Hakikisha unawatunza. Usiishie tu kusema nina nini? Nimesomesha sijui nini. Kuna vitu fulani hakikisha unatunza. Usiishie tu kusema nimezaa au nimelima. Ni sawa na shamba, umeshalima sawa. Sasa hakikisha unalitunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye mwili ndiko ambako kumepewa mamlaka ya kutunza vitu. Na Biblia inasema tu mawakili wa siri za Mungu kwa ajili ya kutunza siri za Mungu. Lakini pia si tu hilo. Unapopewa nafasi fulani hakikisha unatunza. Ni kama talanta fulani umepewa, ni kama kipawa fulani umepewa, nafasi yako umepewa. Naomba nibaki hapa zaidi kwenye habari ya uhusiano wa mwili, kwa sababu unajua mwili ndio unahusisha zaidi agano la ndoa. Na ndio maana utaona naenda narudi sana hapa kwenye eneo la ndoa, kwa sababu ndio nazungumzia zaidi kwenye eneo la mwili. Maana hamna ndoa bila mwili, hakuna mwili bila ndoa, na hakuna ndoa bila mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwenye mwili kuna hayo mambo kadhaa. Sasa inawezekana kuna nguvu za shetani ambazo zinakuja kwa maneno, maneno yanayotaka kukung'oa kwenye hiyo bustani. Leo tunayakataa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia bustani inaweza ikawa ndoa, bustani inaweza ikawa biashara, bustani inaweza ikawa eneo lako la uchumi, eneo lako la kazi, ofisi yako, kule unakofanyia kazi, kule unakojipatia kipato. Ile inaweza ikawa ni bustani yako, eneo ambalo chakula chako na nini. Inawezekana kuna maneno yanakuja ambayo yanataka kukung'oa kwenye ile bustani. Maana ukianza kwenye Mwanzo 3 unaona shetani anatafuta namna za kuwashawishi wanani. Na unajua ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya maneno ya watu. Sio maneno ya wale wa ndani. Ni maneno ya watu. Wale ndio wanaanza kusemesha hiki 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 hiki, baadaye mtu anakimbia. Baadaye sijui mtu inakuwaje. Baadaye sijui nini. Ndoa zinaharibika. Tatizo maneno. Kwa hiyo lazima tushughulike na hayo maneno ambayo yanataka kukung'oa kwenye hilo eneo. Lakini jambo la pili, hapo kwenye bustani, kama hujalima kiuaminifu, muombe Mungu sasa waanze sasa kuwa na uwezo wa kulima kiuaminifu hiyo bustani ulionayo. Inawezekana kipawa unacho na Mungu amekuweka katika kanisa, haujakitumia vizuri. Mungu ukiwepo unatamani kuimba lakini hauimbi, haumtumikii Mungu kwa kiwango kile. Mwambie Mungu sasa akupe nafasi na uwezo wa kukitumia vizuri, wa kuilima. Lakini usiishie tu kulima, hakikisha unatunza ili uje uvune mavuno kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame.